Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Gazeti la The Guardian la nchini Uingereza limeandika makala inaeleza namna utawala wa Iran unavyoonekana kuwa thabiti zaidi baada ya mashambulizi ya Marekani na Israel. Kuanzia Teheran hadi Moscow na Gaza, wanahabari walikuwa wakiibua maswali kuhusu ufanisi wa sera za kimataifa zilizopo, mipaka ya mamlaka na matokeo ya ukimya, wakati ambapo dalili za mabadiliko makubwa ya mitazamo ya baadhi ya nchi za Magharibi na wananchi wao kuelekea washirika wao wa jadi zinaonekana. Hata hivyo, hili linaanza kwa makala iliyochapishwa katika gazeti la Uingereza la The Guardian na Simon Tisdall ambayo inazungumzia mashambulizi ya Marekani na Israel yaliyolenga Iran mnamo mwezi Juni mwaka 2025, ikielezea kama majanga ambayo hayakufanikiwa malengo yake yoyote na badala yake yalisababisha madhara hatari kwa upande wa Iran, lakini ndani na nje ya Iran. Mwandishi Tisdall anaanza makala yake kwa kuangazia ongezeko la hukumu za kifo nchini Iran ambazo hutekelezwa kwa kunyongwa, mara nyingi baada ya kesi za uongo, kwa kutumia mateso na kukiri kulazimishwa. Umoja wa Mataifa umenukuliwa ukisema kuwa zaidi ya watu 600 walinyongwa mwaka huu na kuifanya Iran kuwa mnyongaji mkuu zaidi duniani. Miongoni mwa walionyongwa ni raia wa Israel ambao walikuwa ni katika Mossad na ni mashushushu waliokuwa wakifanya kazi kwa ajili ya Israel. Mwandishi anaamini kuwa ongezeko hili linakuja katika muktadha wa kampeni pana ya ukandamizaji kufuatia mashambulizi ya hivi majuzi ya Marekani na Israel ambayo yaliua zaidi ya watu 900, wengi wao wakiwa raia, na kujeruhi zaidi ya 5,000. Makala hii pia inabainisha kuwa shambulizi hilo lililoongozwa na Israel na Marekani liliharibu vifaa vya nyuklia vya Iran kama inavyodaiwa, halikuangusha utawala huo wala kusimamisha mpango wake wa kurutubisha madini ya uranium. Kwa hakika utawala ulionekana kuwa na ujasiri, kwani kiongozi mkuu Ayatullah Ali Khamenei alijibu kwa kampeni iliyoenea ya kukamatwa, shutuma za uhaini dhidi ya wapinzani wake na matumizi makubwa ya hukumu ya kifo. Aidha, makala kupitia mwandishi inataja visa vingi na kisa cha mwanasiasa wa upinzani Behrouz Esnan na Mehdi Hassan ambao walinyongwa wiki iliyopita baada ya kesi zisizozidi dakika 5, hatua iliyolaniwa na Amnesty International kama jaribio la kukandamiza sauti pinzani wakati wa mzozo wa kisiasa. Hata hivyo, mwandishi anaongeza kuwa kwa sasa bunge la Iran linajadili muswada wa kupanua wigo wa hukumu ya kifo, huku shutuma za kushindwa kwa usalama zikielekezwa sio tu kwa viongozi bali kwa mawakala wa ndani kufuatia kulengwa kwa mkutano wa siri wa usalama ambapo rais wa Iran Masoud Pezeshkian alilengwa. Kadhalika, makala inatahadharisha kuwa shambulizi hilo limekuwa na athari za kieneo na kimataifa, ikiwa ni pamoja na kusimamisha ushirikiano wa Iran na wakaguzi wa shirika la kimataifa la mpango wa atomiki, mpasuko mkubwa kati ya Washington na Ulaya, lakini kuimarika kwa watu wenye misimamo mikali ya Iran na mfano hatari kwa nchi nyingine kama vile Urusi kushambulia majirani zao bila kuadhibiwa. Tisdall anasisitiza kwamba mashambulizi hayo yaliegemezwa kwenye hofu na uvumi baada ya taarifa thabiti, kwani si Israel wala Marekani ambayo imetoa ushahidi kamili kwamba Iran inatafuta kupata silaha za kinyuklia. Teheran wakati huo huo inashikilia kuwa haina wala haina nia ya kumiliki silaha hiyo, ikisisitiza kwamba urutubishaji wake wa urani ni kwa ajili ya madhumuni ya kiraia. Hata hivyo, inaibuka barua ya onyo iliyoandikwa na mwanafikra wa Kifaransa anayefahamika kwa jina la Montesquieu katika kitabu chake cha barua za Kiajemi, ambapo zaidi ya miaka 300 iliyopita anafikiria kuibuka kwa silaha za maangamizi ambazo siku moja zingehukumiwa na ulimwengu wote. Tisdall anaamini kuwa hali hii imetekelezwa kwa kiasi kikubwa, lakini dhamira ya kimataifa bado ni tete. Mwandishi anahitimisha kuwa njia ya amani itasalia wazi ikiwa Marekani na Israel zitaamua kupunguza maghala yao ya nyuklia, kuacha kuitishia Iran na kuunga mkono juhudi za kuanzisha makubaliano ya kikanda ya nyuklia kama ilivyopendekezwa na waziri wa mambo wa kigeni ya zamani Mohammad Javad Zarif. Lakini je, Donald Trump hatimaye ameanza kuelewa msimamo wa Putin dhidi ya kile alichokifanya huko Mashariki ya Kati? Katika gazeti la The Independent ambalo limebainisha katika tahariri yake kwamba rais wa Marekani Donald Trump ameanza kutambua wazi wazi kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin si mfanyabiashara bali ni kiongozi anayestawi katika vita na anaamini katika kufufua wazo la kuwa na Urusi kubwa, hatua ambayo inafanya kukomeshwa kwa vita vya Ukraine kutegemea mapenzi yake.
Kwa hivyo, kulingana na gazeti la The Guardian, moja kati ya mambo muhimu ambayo yanabaki kusalia ni ugumu wa mamlaka nchini Iran ambazo zimeweza kupambana na hatimaye kuushinda udhalimu ambao ulikuwa ukielezwa na kufanywa na Marekani pamoja na Israel dhidi ya utawala wa Iran ambao sasa unaonekana unazidi kuwa thabiti baada ya mashambulizi ya Marekani. Kwa ufupi ni kwamba Marekani haikutimiza malengo yake na wala Israel haikutimiza malengo yake, kwa sababu malengo yao yalikuwa ni kuhakikisha wanaharibu mifumo ya nyuklia nchini humo, lakini bado Iran inaendelea na mpango wake wa kurutubisha urani, lakini pia inaendelea kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kila jambo ndani ya taifa hilo linaenda kuwa sawa. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kupitia hapa hapa The World News.